Wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine.
Na kitu kingine hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hey, mpasua bahari, hafananishwi na kitu kingine, haufananishwi,
Hafananishwi na kitu chochote.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hey, mpasua bahari, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Unafanya,
Unatoa faraja,
unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kuitoa, Baba.
wanadamu Hafananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi. Haufananishwi.
Hafananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Baba, unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi
Wanadamu hawezi kuitoa faraja. Haufananishwi, Baba. Haufananishwi, Mfalme.
Haufananishwi,
Haufananishwi, Jehova.
Haufananishwi.
Haufananishwi, Yesu.
Unafanya
Haufananishwi.
hawezi kufanya.
Haufananishwi.
Unatoa faraja
Haufananishwi.
wanadamu
Haufananishwi, Yesu.
Hafananishwi na kitu kingine. Haufananishwi,
Haufananishwi, Yesu.
na kitu Haufananishwi, hafananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mpasua bahari.
Yesu. Yesu. Kuna watu wamechoka, sema Yesu Falme, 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 Yesu Falme. Haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi na shangwe tena. Kama kuna mapepo yalikuwa yamekukamata njiani wakati unakuja yamekuachia, sema amina. Kama kuna nguvu za giza umezipitia njia panda zimeondoka, sema amina. Ukimwona mtu amezubaazubaa ujue amepigwa na shetani, lakini kama amechangamka ujue amepona, sema amina. Unapokuja mbele za Bwana usizubae, mwambie usizubae, usishangae shangae.
Ya kwamba tukusanyike mbele za uso wako, mbele za kiti chako cha enzi. Baba, tazama, wewe ni Mungu wa majira na nyakati. Ni wewe ambaye umekusudia ya kwamba leo kuna viongozi watawekwa wakfu mbele za uso wako. Tazama, wewe ni Mungu unaujua moyo wa mwanadamu, unajua moyo wa mwanadamu, unajua maisha ya mama huyo, maisha ya baba huyo, unajua maisha ya mama yule. Maana Mungu ndio unachunguza moyo, na wewe hauangalii mwili, unaangalia moyo wa mwanadamu ulionyenyekea, uliopondeka, ulio tayari kukutumikia. Baba, tazama maisha yao, tazama nafsi zao, tazama e Bwana wito wao. Umenipa mamlaka ya kuweka wakfu. Ninakabidhi e Bwana wazee wa kanisa hawa, namweka wakfu e Bwana mtumishi wako Norbert Gerard Soko kama mzee wa kanisa atakayetumika mahali hapa kwa uaminifu wote, ukamtie nguvu, ukampe kibali machoni pako Yesu, na kipawa ulichoweka ndani yake na hekima na maarifa, Baba ukamzidisha zaidi. Achilia neema, maana ulimchagua hata kabla ya misingi ya dunia kwako, ulimjua mwanao. Unasema mimi nalikujua hata kabla haujazaliwa, ukingali tumboni mwa mama yako nalikujua. Wewe ndio unajua hatima za mwanadamu.
Ya kwanza, mstari wa kwanza.
Sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Hapo zamani Mungu aliumba mbingu na nchi.
Hapo zamani Mungu aliumba mbingu na nchi. Jamani, amepata amekosa?
Mpata.
Amepata. Piga Yesu makofi mazuri. Hapo mwanzo sio zamani, amekosea kidogo, ameshaanza kusahau, amejitahidi eti. Barikiwe sana. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Mungu aliumba mbingu na nchi.
Jamani, hebu ongeza makofi kwa ajili ya watoto. Kwa hawa ndio walikuwa best sana, lakini hawa pia walijaribu wakajibu vizuri, na mtoto huyu ndo alituimbishia wimbo wa kusifu vizuri kabisa. Hebu pigia Yesu makofi kabisa, mtoto wa baraka alituimbishia wimbo wa kusifu. Sema amen, sema amen. Lakini pia kuna mtoto huyu hapa alijaribu, yani amejitahidi sana. Wewe unaitwa nani?
Amo.
Amo. Yeye anaitwa tu Amo jamani, msimalizie eti anaitwa Amo. Barikiwe sana. Watoto hao wamekuwa baraka sana. Sasa nilisema mtoto wa kwanza, wale watakaokuwa wa kwanza nitawapa zawadi. Nitawapa nini? Zawadi kubwa zaidi. Kubwa ngapi? Kubwa. Jamani, wazazi mpendekeze. Tuwape vipi ngapi ngapi wale wa kwanza?
Saba saba.
Zitawatosha.
Hawatoshi. Na wengine wamesimama hapo.
Tuwape hamna, mimi nawapendelea wale wa kwanza, nawapa nne nne.
Na washindi wa
Nne? Nawapa nne nne wale wa kwanza.
na wengine hawapo.
Mko tayari? Mnapokea zawadi? Najua wiki ijayo mtafanya vizuri zaidi. Barikiwe sana. Sasa wale waliofanya vizuri tena nawapa mbili mbili, sawa eh? Hawa nimewapa ngapi?
Hao wakubwa.
Ngoja kwanza niwape, ngoja niwape tatu tatu.
Zaisha.
Hao wakubwa.
Sawa, niwape tatu tatu, alafu hawa niwape mbili mbili. Zitaisha moja moja.
Hao wengine huko.
Ngoja kwanza na wale pale nawapa.
Hao hamna. Hawajafanya hao.
Zinakuwa ngapi?
Walikuwa wanakunywa uji.
Sasa ngoja niwagawie na hawa kwa upendeleo wetu. Na nyinyi mtafanya vizuri.
Nendeni huko mkapate.
Nendeni kule.
Mtafanya vizuri. Subirieni, subirieni. Mtafanya vizuri. Mtafanya vizuri wiki ijayo.
Ebe, nenda kule kapewe.
Mwai na nyinyi mfanye vizuri ati.
Nendeni kule.
Nyinyi mpata tatu.
Nenda kule mkapewe.
Mpata tatu. Ah, mpata tatu.
Hivi ananiangalia.
Sasa na nyinyi chukueni moja moja.
Hili, nendeni kule mkapewe.
Ebe, nenda kule kapewe pipi.
Na nyinyi chukueni moja moja.
Mpaka msome.
Mwamshe na yule, mwamshe, mwamshe.
Sio kunywa uji tu.
Sasa zimeisha.
Kabila unasukuma kiziki.
Ukichelewa itakula kwako. Sasa hapa labda tukope moja moja. Tutarudishia baadaye. Nyinyi mbaki na mbili mbili. Nani bado amebaki?
Epi amela.
Ah, Epi alikula tena, Epi ndo alikuwa wa kwanza.
Amelala.
Nani mwingine anakula pipi? Huyu anakula.
Regina.
Sasa mbona unanyosha mkono shemasi?
Ajara.
Ah, yule pale. Njoo, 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 tulikuwa naye darasani.
Alikula huyu.
Njoo, tulikuwa naye darasani. Ah, huyu anakulaga?
Si wanang'ana na yeye.
Sasa si ndio maana nimekuuliza anakulaga pipi? Sasa ndio maana nikauliza, naye alikuwa darasani. Kama hali asije akanani meno. Sasa wewe ni mkubwa. Wewe tutakuongezea baadaye.
Na
Sawa?
mimi baadaye.
Hebu wapigieni makofi jamani, watoto wazuri. Basi Mungu awabariki. Mnatuahidi Jumapili mtawahi?
Ndio.
Mtakuwa wa kwanza.
Ndio.
Haya, basi mkakae watoto wazuri. Watoto wazuri. Watoto wazuri. Watoto wazuri jamani, ni kwa nani jamani? Wanapatikana kwa Yesu. Hebu ongeza makofi. Basi karibuni, nendeni mkakae. Watoto wa baraka, tunajua Jumapili watafanya vizuri zaidi. Haleluya. Haleluya. Watoto wazuri kwa Yesu wanapatikana kwa nani? Mungu awabariki sana. Sasa tunakualika katika ibada ya leo, tunakualika katika neno lako Baba, tukafungue masikio yetu Baba, yakapokee na kusikia maagizo yako Baba. Hili neno lako ni sauti yako, ni pumzi ya Mungu aliye hai. Yesu, ikapokee nafsi zetu Baba, tukalipokee neno lako, tukalitendee kazi kama agizo lako lilivyoagiza. Neno lako likajae utukufu, neno lako likajae utisho.
Ya kwanza, mstari wa kwanza.
Sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Hapo zamani Mungu aliumba mbingu na nchi.
Hapo zamani Mungu aliumba mbingu na nchi. Jamani, amepata amekosa?
Amepata.
Amepata. Piga Yesu makofi mazuri. Hapo mwanzo sio zamani, amekosea kidogo, ameshaanza kusahau, amejitahidi eti. Barikiwe sana. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Mungu aliumba mbingu na nchi.
Jamani, hebu ongeza makofi kwa ajili ya watoto. Kwa hawa ndio walikuwa best sana, lakini hawa pia walijaribu wakajibu vizuri, na mtoto huyu ndo alituimbishia wimbo wa kusifu vizuri kabisa. Hebu pigia Yesu makofi kabisa, mtoto wa baraka alituimbishia wimbo wa kusifu. Sema amen, sema amen. Lakini pia kuna mtoto huyu hapa alijaribu, yani amejitahidi sana. Wewe unaitwa nani?
Amo.
Amo. Yeye anaitwa tu Amo jamani, msimalizie eti anaitwa Amo. Barikiwe sana. Watoto hao wamekuwa baraka sana. Sasa nilisema mtoto wa kwanza, wale watakaokuwa wa kwanza nitawapa zawadi. Nitawapa nini? Zawadi kubwa zaidi. Kubwa ngapi? Kubwa. Jamani, wazazi mpendekeze. Tuwape vipi ngapi ngapi wale wa kwanza?
Saba saba.
Zitawatosha?
Hawatoshi. Na wengine wamesimama hapo.
Tuwape hamna, mimi nawapendelea wale wa kwanza, nawapa nne nne.
Na washindi wa
Nne? Nawapa nne nne wale wa kwanza.
na wengine hawapo.
Mko tayari? Mnapokea zawadi? Najua wiki ijayo mtafanya vizuri zaidi. Barikiwe sana. Sasa wale waliofanya vizuri tena nawapa mbili mbili, sawa eh? Hawa nimewapa ngapi?
Hao wakubwa.
Ngoja kwanza niwape, ngoja niwape tatu tatu.
Taisha.
Hao wakubwa.
Sawa, niwape tatu tatu, alafu hawa niwape mbili mbili. Zitaisha moja moja. Somea Wakorintho wa kwanza. Somea Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Twende haraka. Leo tutazungumza, tuna maandiko mengi sana. Wakorintho wa kwanza 11, ile sura ya 3, sura ya 4 mstari wa 15. Tuanze pale sura ya 4. Hakuna wasomaji? Msikilize, ni hatari sana. Pentekoste ya kwanza watu walivaa vitambaa. Pentekoste ya kwanza walikuwa wamevaa vitambaa wote. Mpaka leo ilikuwa inaitwa Pentekoste moto moto. Hata leo ukienda Dar es Salaam pale ipo na mahali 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 Pentekoste moto moto. Watu walikuwa wanavaa vitambaa kwenye ibada. Hamna kusuka. Nakufundisha kwa nini kusuka. Ni heri uwe na nywele zako binafsi, ziwekee dawa, lakini sio dawa ya kuunguza nini? Nywele. Huyu mama wakati niko namwambia mapema anasema hata hizi nywele sina, tumemwambia akaunguze nywele. Akaenda kuzichoma. Kuzichoma nywele umeharibu uhalisia wa uumbaji wa nani? Kupaka kucha umeharibu uhalisia wa uumbaji wa nani? Kuweka kucha bandia, nywele bandia, kope bandia ni hatari. Akasema hadi hizi rangi tumempaka sisi. Nikabidi nianze kumkwangua. Wembe kabisa nikanunua, nikaanza kumkwangua. Wakasema hatutamwacha kwa sababu kuna vitu vyetu bado anavyo. Ana maperfume. Sikiliza, na kweli akafuata, nikamwambia alipofunguliwa fahamu aliporudi nikamwambia kuna perfume amesema iko ndani. Nenda kaitoe. Akaenda kutoa perfume. Chupa kubwa, akasema aliletewa kama zawadi na mume wangu. Haya maperfume haya jamani ni hatari sana. Mimi zamani nilipookoka, kabla sijaokoka nilikuwa najua kabisa vitu hivi ni vya shetani kwa sababu tulikuwa huko kwenye majini. Si nzuri. Lakini baada ya kuokoka nikasema perfume ngoja ninunue tu ile yenye harufu ndogo ya kawaida. Siku moja Mungu akanisemesha usiku nimelala. Nikawa nikiomba nguvu ya Mungu hakuna. Natafuta uwepo wa Mungu hakuna. Nilifundisha hapa Ijumaa hadi dawa za mbu. Jamani, acheni kutumia dawa za mbu zenye nini? Za udi. Za nini?
Nimefundisha maelfu ya watu wamefunguliwa kule mtandaoni. Mpaka wananifuata wanasema, mtumishi wa Mungu, ili somo ulikuwa wapi? Mbona sisi tunatumia ni wachungaji na kweli inatudhoofisha. Msikilize watumishi wa Mungu, ni hatari. Dawa ya mbu hii ya udi ni hatari. Nikiwa pale kumbe aliagiza yule mama dawa ya mbu. Hicho kitu mimi nakifahamu zamani kwa sababu nimekaa kule. Udi ni chakula cha majini. Uongo mama? Wewe ulikuwa. Udi si chakula cha majini. So alikuwa anakuambia na wewe unafukiza. Sikiliza, ili uvute hata kama huna pepo, ukiwa unachoma ile maudi, yatakuja mapepo yatakuvaa. Mama mmoja wakati niko dukani hapo kwa Mama Shiva, nikamwona ananunua ile maudi, tena ameokoka, anasali kule chini. Nikamwambia mama, acha kununua hivi vitu. Hivi vitu ni mali ya shetani. Akasema mimi waga tunachoma na leo inaua mbu haraka. Nikasema sio tu kuchoma, dawa za mbu zipo nyingi. Huu ni mtego wa kuzimu, wametengeneza kuzimu. Yaani kuzimu walijua Wakristo hawatatumia udi. Kuzimu wanajua Wakristo wengi hawatumii udi, na udi ndio vyakula vya majini, na ndio vitu vinavyovuta nini? Majini pamoja na marashi. Sio vizuri. Sasa wakabuni kwamba tutengeneze udi ambao ndani yake tutaweka dawa ya nini? Ya mbu. Watu wajue ni dawa ya nini. Nileta mpaka hapa makasha, nimeyachoma moto, nimeyachoma hapa. Nimeleta hapa udi halisi, makasha ya udi halisi na makasha nini? Ya dawa ya mbu nimeleta hapa. Nikaonesha ilikuwa Jumaa ngapi? Jumaa. Ilikuwa Jumaa. Ilikuwa Jumaa. Sikiza vizuri. Ya sasa. Sasa wakatengeneza, wanajua kabisa Wakristo hawatumii. Tukitengeneza udi tukaweka na dawa ya mbu, Wakristo watatumia. Lakini tunawadhoofisha kiroho. Ukiwa unatumia ule udi utashangaa nguvu ya Roho Mtakatifu inaondoka, kwa sababu Mungu hakai mahali pachafu. Vile vitu zamani vilitumika kwenye madhabahu. Udi, ubani ulitumika kufukiza kwenye madhabahu. Nilifundisha hapo mpaka patakatifu, patakatifu na patakatifu na huo wa nje. Bwana asifiwe sana. Kuhani alikuwa anaingia patakatifu patakatifu kufukiza udi. Yesu alipokuja, Mungu akabatilisha vile vitu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu shetani aliingilia kati. Ukisoma Yeremia 44:15 mpaka 25 inasema wakamfukizia uvumba malikia wa mbingu. Malikia wa nini? Malikia wa mbingu ni mapepo. Sasa hivi mapepo ndio yamejimilikisha vile vitu ni vya kwao, Mungu ameshaviacha na anapiga marufuku. Ndio maana hata sadaka za damu leo hatutoi sadaka za damu. Hatuleti kuku tukachinja hapo tukaweka kwenye madhabahu. Agano la Kale ilikuwa inatolewa sadaka za damu. Si imeandikwa? Je, tunafuata? Hatufuati. Sadaka ya damu ni damu ya Yesu. Sema amen. Hata ukileta mbuzi hapa hatumchinji, tunamwombea. Ulete sadaka, tunapokea sadaka ya kila aina. Ya nguo, ya mbuzi, ya kuku, ng'ombe, nani, tunapokea, lakini tunaombea kwa jina la Yesu, afu anaenda kuliwa. Sema amen. Sema tena amen. Watu wengi wamefyonzwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya nani, mzee wa kanisa pale alikuwa anatumia, na wengi mwache, mwambie jirani yako acha. Sema tena acha. Hivyo vitu ni hatari sana kiroho. Kijana mmoja nilimwambia huyo hapa, mtu mama mchungaji Saidi. Tunasali naye kanisa la AGT pale Mwang'anga, unakumbuka kwa mchungaji Amon. Nikapigiwa usiku simu. Mzee wa kanisa, nilikuwa mzee wa kanisa pale. Mzee wa kanisa mchungaji ananipigia, kimbia shuleni, shule ya sekondari Kadoto pale Kadoto. Nenda, kijana wa mchungaji nani, mdogo wake na mwalimu Naki amekamatwa na mapepo. Haya tunasali naye, na anaitwa Steven. Tunasali naye na ni mwimbaji. Nikasema sasa mshikaji na mapepo imekuwaje? Nikaenda nikakuta wamemfunga kamba wanafunzi. Wanafunzi pale kwa sababu anakaa kota kwa kaka yake. Wamemfunga kamba. Nikamwambia mwacheni. Wakasema atakimbia, nikamwambia kwa sababu nimefika mwacheni. Wakamwacha, akawa ananiangalia tu. Nikamwambia muinue, inuka, akainuka. Nikamwambia mpelekee ndani, chukue chumba chake. Wakampeleka kwenye chumba. Tukafika mle tukaanza kuomba. Ile naanza kuomba, mapepo yakalipuka tena. Kemea, toka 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 na wewe, hayatoki. Nikasikia sauti inaniambia huyu mtu kuna vitu anavitumia ambavyo vimempa kibali shetani ndani yake, hawezi kumwachia. Nikasema kuna nini anatumia huyu kijana? Dada yake ndo alikuwa pale anasoma na yeye. Akasema nimekumbuka. Kuna vitu waga anachoma Steve, wanachoma. Vitu gani hivyo? Udi nini? Akasema yeye udi vile vya Waislamu. Unajua vinajulikana ni vya Waislamu. Udi sio wa Kristo, udi ni wa Waislamu. Mkristo haruhusiwi kuchoma nini? Udi ni mali ya majini. Na ukiweka ndani pepo yanakuja mapepo. Na Roho Mtakatifu hakai humo, utasikia ugumu, utaomba na kuomba hakuna. Sikiliza kilichotokea. Sema ehe. Baada ya kusema kuna maudi, nikamwambia tafuteni. Wakaenda wakatafuta. Kuja kuangalia kwenye neti, kwenye neti juu kabisa Kuna boksi zima kabisa la udi ameweka kule juu. Nikamwambia hivi vitu ndio vimewapa kibali hao mapepo, kwa sababu huyu tunasali naye na kila siku tuko naye kanisani, amevamiwaje na mapepo? Ndo nikamwambia kachome moto, akasema hamna kibiriti. Nikasema tupa chooni. Dawa yake ni kutupa chooni au kuchoma au kuzika ardhini, lakini kuzika ardhini haitakusaidia. Choma, tupa chooni au choma moto, na hasa hasa choma viteketee kabisa visiwepo hai. Ndio nikamwambia akatupa chooni. Alipotupa tukuja ukemea, sekunde tupiga kelele, pepo lilipiga kelele mara moja tu, kwisha. Huyo mtu akawa salama. Na sio huyo, ni wengi sana. Babake mdogo na mama mchungaji, ni mchungaji yuko Dar es Salaam, kanisa la PCC. Naye alikuwa anatumia maono, alafu anafundisha pale Dar es Salaam, akasema kweli na mimi nimefika kipindi nimefyonzwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nikiomba uwepo wa Mungu hakuna, nasikia uvivu mara miayo. Umeshapigwa, mwambie jirani yako umepigwa au hujapigwa? Acha hivyo vitu, mwambie acha. Bwana Yesu asifiwe. Mmepona eh? Na kama viko ndani kavitoe leo, kachome moto, sema amen. Zipo dawa za mbu, kuna zile za nini? Kuna zile za vidonge, choma vile. Ile haina shida ile, haina shida. Kama una perfume aina yote, katoe nje. Mimi sipakagi perfume mpaka leo. Ni heri nisinukie. Sawa eh? Kuliko kunuka. Unajua unapopaka perfume wote unaona unanukia, lakini ulimwengu wa roho mapepo yanakuona unanuka. Alafu yanakufuata. Na ni kwa nini yanapenda utumie marashi? Kwa sababu majini yana harufu mbaya sana. Yaani ukifanikiwa kuliona jini kwa uhalisia wake, likakutokea kwa harufu yake, ni mbaya sana. Ndio maana napenda watu watumie maudi. Kuna udi manukato, udi marashi, kuna udi maka. Zipo udi nyingi. Na kuna ubani maka, ubani manukato, ubani Madina, ubani marashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa endelea kutumia. Kumbe akasema, ndo nikamhoja akasema nilikuwa naenda dukani nikakuta wanafukiza na mimi nikaona harufu nzuri nikachukua nikawa naleta ndani na mimi nikawa nafukiza. Nikilala anachomeka analala. Ule moshi harufu nzuri. Siku ya siku mapepo pa. Ni hatari sana. Sema ni hatari sana. Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 4. Naomba nisome haraka. Kuna watu wanasema kwa nini wanawake wanazuiliwa pia kuwa makuhani, lakini mnaruhusiwa kuhubiri nje, ndani, kufundisha na vitu vingine, lakini sio kuwa kuhani. Maandiko yapo mengi sana. Sema amen. Kuwa kama kuhani ni kosa. Sasa sitaki nizungumzie huko, nitakuja nafasi nyingine nikipata nafasi. Anasema kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Mwanaume sio lazima kufunika nini?
Kitambaa
Kichwa. Ukifunika kichwa umeaibisha kichwa
chako.
Ukifunika kwa mujibu wa maandiko umeaibisha tu kichwa chako. Halo?
Amen.
Ndio tulipokuwa Waislamu tulikuwa tuna ni wewe ukiguswa kuweka mtobo unaweka, ukiacha hauna kesi.
Yeah,
Lakini mwanamke, sikiliza, shetani anaiga, shetani anakopi ufalme wa Mungu ulivyo na kanuni za Mungu zilivyo, anakopi, anakuja kwenye ufalme wake, ana edit. Sema ana edit.
Ana edit.
Huwa paste.
Wa paste.
Kuna kukopi na kupesti.
Yeah.
Kukopi na kupesti ni kuchukua kitu kama kilivyo na kukipeleka pale pale kama kile. Lakini shetani anachokifanya yeye anakopi alafu anafika ana edit. Sawa eh? Baadhi ya vitu anafuata utaratibu ule ule wa kimungu. Mfano, kufuata kutokea malaika amesuka nini? Yebo yebo. Amesuka mbenju hayupo.
Au twende kilioni.
Au twende kilioni. Malaika akutokea amesuka twende
kilioni.
Sikiliza, watu wengi wamekutana na Yesu. Watu wengi wamekutana na Yesu, wamekutana na malaika. Mimi nishawahi kuonjaga onjaga siku moja. Mungu kutokea ni neema yake yeye. Sema amen. Ameamua kutokea kwa namna yake. Nishawahi kuonja siku moja niko kwenye maombi. Sikiliza, malaika wa Mungu hawezi akaja na kichwa wazi. Hata akija na kichwa wazi, wengine wamemuona malaika ana nywele ndefu mpaka chini. Ila mara nyingi huwa amefunika nini? Kichwa. Ukiangalia vizuri kwenye yale wameigiza tu habari za Yesu kwamba alikuwa anafunika kichwa kila anapoingia kwenye maombi, eti akiingia kwenye maombi alikuwa na nini? Alikuwa na kilemba, anafika anaweka kichwa kwenye kichwa anaomba. Alikuwa anatufundisha utaratibu na nidhamu ya kumwomba Mungu. Sema amen. Sema amen. Lakini hapa ni agizo kwa mwanamke.
Waislamu wamekopi wamepesti, masista wamekopi wameedit. Waislamu wamekopi wakaedit, masista wote wanafunika kichwa, lakini nyewe waumini mnakaa hivyo hivyo. Kwa nini msista afunike kichwa? Ile ni kanuni wanaijua ya utaua, sema amen, ya utakatifu. Mungu hawezi akaja akakuta kuna mama mmoja anaitwa Esther Masanja. Aliambiwa na Yesu, kila nikikutokea nikute umefunika kichwa. Usisuke nywele ya aina yoyote hata kama ni ya kwako. Na kila nikija nikukute umefunika nini? Kwa ikabidi awe anafunika sasa, kwa sababu muda mwingi anamtokea Yesu. Sasa hapa inaagiza wakati wa kuhutubu au wa kusali, funika nini? Maana yake hata kama utakifunua huko nje, kazi kwako, lakini ukishafika ibada, funika nini? Nisikize vizuri. Kwa nini? Tusome ule mstari wa kwanza. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Ni nini? Kichwa cha kila mwanamume ni nini? Na kichwa cha mwanamke ni nini? Ngoja nirudie huu mstari. Sijausoma vizuri unavyotakiwa. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Yaani kichwa changu mimi mwanaume ni cha nani? Ndio kichwa wangu mimi. Sio mjaelewa. Yaani aliyoko juu yangu mimi ni nani? Ni Kristo. Lakini aliyoko juu yako wewe ni nani? Mume wako. Mje kwenye semina za wamama tumejifunza hapa Jumanne. Nani? Ibada ya wamama Jumanne. Mwenyekiti wao huyo hapa. Mama mtumishi, mwenyekiti wa mama huyo hapa. Kuna ibada ya Jumanne ya wamama. Kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Yaani hata ufanyeje uwezo ukakishusha kichwa hiki ukakipeleka huko kikawa mkia. Bwana asifiwe sana. Kichwa ni kichwa tu, wakiweka kiko juu. Sema amen. Na sikio haliwezi likazidi nini? Yaani sikiliza, kwa namna yoyote hata kama una mali nyingi, una maduka 2000, una magari 10,000, mwanaume hana kitu ni kavinabuhie. Unajua kavinabuhie?
Mm.
Kavinabuhie maana yake anacheza ukiiva.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Mwanamke anavaa nguo zimetoboka toboka, hana chochote, hajasoma hata chekechea. Wewe una degree, bado mwanaume atabaki kuwa nani?
Mwanaume.
Nafasi ya mwanaume itabaki pale
pale.
Leo mnaleta usawa 50 kwa 50, 50 kwa 50 wapi? Kwenye kula labda. Sio vitu vingine. Kuna nafasi ya mwanaume haitaondoka. Ndio maana ukiangalia toka Agano la Kale mpaka Ufunuo, Yesu hajawahi kuchagua mwanafunzi akamweka kwenye utume au kuhani mwanamke. Ulishawahi kuona? Ila manabii wapo wanawake, wainjilisti wako wanawake, walimu wapo wanawake, lakini toka Agano la Kale makuhani Walawi walikuwa ni wanaume. Kwa nini? Kwa sababu ni kichwa. Sema kichwa. Sema kichwa. Kwa sababu mwanamke alitoka ndani ya nani? Ya mwanaume, sio mwanaume ndani ya nani? Jamani, hiyo ni kweli uongo? Ama sema tu uongo kweli? Wewe umetoka ndani ya nani?
Ya mwanaume.
Sema amen. Yaani unapomwona mwanamke yoyote ni ubavu wa mwanaume. Kwa mwanaume amekamilika. Japo mlichomoa ubavu wetu mmoja tu ndio mnao. Na mwanaume ubavu wake mmoja wa huku haujakamilika. Ukisema ukague vizuri mbavu za kulia, za kushoto hazijakamilika, ila za huku zimekamilika. Fanya utafiti. Kaulize wanasayansi. Hiyo ni kanuni ya uumbaji. Sema amen. Mstari wa 4. Kila mwanaume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo afanyaje? Asalipo, sema asalipo. Sema bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu. Yaani kuhutubu ni kufundisha kama vile anavyofundisha. Sema amen. Sema amen. Bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Unaona? Sasa mchague mambo mawili. Uje ibadani umenyolewa, uwe kipara au funike kichwa. Anaona chagua ni kuliko kunyolewa. Yaani ni hivi, kanuni inasema hivi. Unapokuja ibadani, uchague mambo mangapi? Nyoa nywele zako zote, uzitoe, ubaki na kipara.
au ufunike nini? Sasa jema nilipe, sikufunika kichwa eti. Ufuge, utunze nywele zako ila usizibadilishe. Usipake black. Black ni kosa mbele za Mungu. Unaharibu uhalisia wa uumbaji. Yaani Mungu anachochukia mwili wako. Biblia inasema hivi, tungepata nafasi tungesoma kitabu cha Wakorintho wa pili wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 19 inasema hivi, au hamjui ya kuwa mwili yenu ni hekalu la Roho Takatifu, na yeyote atakayeliharibu hekalu la Mungu, nami mimi nitafanyaje? Nitamharibu mtu huyo. Na Wakorintho wa kwanza 3:19 pia inazungumza hivi. Mwili wako ni hekalu, hautakiwi kuliharibu. Kuna watu wamekutwa kuzimu, nisikilize. Kuna watu wamekutwa kuzimu kwa sababu ya mapambo. Mapambo yamewazuia watu wengi, hasa wanawake wasiingie kwenye lango la mbinguni. Mapambo, mali kushaini, mali kustiki, mdomo kama vile si pepo ametoroka gamboshi, mara sijui nini, macho kama vile konokono, yani vitu vya ajabu. Mtu ametoga masikio hereni mpaka huku, sitakusaidia nini? Kama ulishatoga baki hivyo hivyo, huwezi kuziba eti. Halo. Natamani kabisa kanisa liwe na matengenezo. Unajua tunataka kanisa takatifu lenye kutembea na mapenzi ya nani? Yesu anarudi. Mwambie jirani yako Yesu anarudi kukuchukua. Atakukutaje sasa? Kigezo cha kwenda mbinguni. Hatuingii kanisani kama vyama vya siasa. Amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, ni shujaa wa imani. Imani gani? Anayejua ni Mungu, sio wewe. Haya ni maneno ya kupamba pamba tu, kuwapaka rangi marehemu. Na marehemu alishakufa, hata hiyo rangi haitamsaidia. Hata hiyo maandiko uyajaze kwenye jeneza uyazungushe, haitamsaidia. Hata ukimzika na Biblia kichwani haita. Sikiliza, kitakachokusaidia ni matendo yako mema na utakatifu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Matendo mema na utakatifu. Hatupambani pambani. Jamaa mmoja akaniambia, unajua mimi mpaka nimeshangaa mchungaji, mimi sijaokoka. Nikamwambia okoka kuanzia leo. Mimi nimeshindwa kuacha roho ya uzinzi. Nikamwambia inawezekana. Sema inawezekana. Sema tena inawezekana.
Inawezekana.
Nikamwambia okoka uone kama haitashindikana. Kwa sababu hata sisi tulikuwa wazinzi, tulikuwa makahaba, tumefanya vitu vya ajabu, wachawi na mambo mengine. Lakini leo tumeacha. Mimi nashuhudia moyoni mwangu. Kama wewe ushuhudiwi hujaacha, basi ni wewe. Sema amen. Lakini mimi nimefanyaje? Nimeacha. Na ikitaka nisogelea dhambi ya uzinzi na ikimbia. Biblia inasema hivi, kimbieni zinaa. Kuna mambo mengine, dhambi zingine ni za sio za kusogelea. Kimbia. Sema kimbia.
Kimbia.
Mama mchungaji, huko unapotembea tembea sabuni, unakutana na vitu vingi najua. Kuna watu wanaweza kuingiza kwenye mitego kama yule aliyekuwa ulikutana naye pale barabarani. Mama nipe namba, na wewe unampa. Ni mtego tayari. Namba ya nini? Eti namba ya nini? Muulize namba ya nini? Sikiliza, Mungu akamwambia Kaini, tazama, usipotenda vyema hautapata kibali, lakini usipotenda vyema dhambi iko mlangoni, inafanya inakuotea. Dhambi huwa inakutamani. Tena anasema inakutamani. Yaani dhambi inakutolea na mate kabisa. Yaani karibia, yaani inakuvuta, inatamani kuvute, kukamate, kulete, inakuotea. Huyu jamaa atatokezea wapi? Eti kama hujui, nenda kafuatilia dhambi ya uzinzi, vijana wanaelewa. Uzinzi ni dhambi mbaya sana. Huwa yani inawaka ndani, eti inawaka. Yaani kama vile umechomwa sindano gani ya moto, inawaka. Kama hujaenda kuonana kale ka jamaa, yaani hata ugali hauliki. Mabinti mnaelewa, kwani mnaficha nini? Si mnajua? Lakini je, mmeokoka? Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Sikiliza, Biblia inasema hivi, atubue dhambi zake na kuziacha ataokoka. Lakini aziungamaye dhambi zake na kuziacha atafanyaje? Lakini azifichaye dhambi zake hata samehewa. Kuna watu wanakumbatia dhambi, nisionekane ni mzinzi, nisionekane naenda hivi, nisionekane, anajifunika funika, alafu anakuja kanisani. Watu wakimwona ametoka kanisani na kabibilia, kweli mtakatifu. Lakini sema, lakini yaliyoko ndani anayajua Mungu na shetani.
Lakini yaliyoko
Sikiliza, sijui utafanya dhambi wapi ambapo Mungu na shetani hawapo. Hata mwe kwenye kibuyu yumo. Iwe kwenye chupa yumo shetani na yumo nani?
Mungu.
Yaani kuna malaika wawili huwa wanaandika matendo ya mtu. Kila unapotembea na kila unachokifanya huwa kuna malaika wangapi? Malaika wa shetani na malaika wa nani? Malaika wa Mungu huwa yuko mkono wa kulia kuandika matendo mema. Matendo mabaya ni ya kuzimu, yako mkono wa kushoto. Na ndio maana mkono wa kushoto hata wewe mwenyewe huwezi ukaulia eti unakula kama huu una shida eti, na unakula unaona kinyaa eti. Yaani wewe unakula lakini unaona kinyaa eti. Hivi Esther, unaweza kujitawazia mkono wa kulia? Wewe unaweza kujitawazia mkono wa kulia? Hata kwa viboko utaweza? Hata kwa bia utanao kwa sabuni tena nzuri inanukia, utaweza? Kwa sababu mkono wa kulia unaonesha utakatifu. Ndio maana hata Biblia inasema Yesu alipoenda mbinguni aliketi mkono wa kulia wa nani? Wa Mungu, sio wa kushoto. Halo. Halo. Mkono wa kuume ni wa kulia. Sasa mtu anatenda dhambi. Yule baba akaniambia nimeshindwa kuacha dhambi, lakini kinachonisikitisha ni kitu kimoja. Sema kitu kimoja. Akasema kuna kadada hivi nimefanya nako uzinzi, alafu sikujua kama ni kaimbaji, tena kamo kanisani, sio kwangu, sawa eh? Usianze kujiuliza labda ni mimi. Unaona eh? Kuna watu hapo wako wanashutumiwa, mchungaji lamkini aliniona ni mimi. Ni Roho Mtakatifu alikuona. Sema amen.
Amen.
Utajificha, ukijificha kwa mchungaji utajificha kwa Mungu. Kwa sababu mimi nitapeleka hesabu, nilihubiri utakatifu, nikawakataza watu na nikakemea dhambi. Sema amen.
Amen.
Nikawaonesha njia sahihi ya kwenda wapi? Kazi ni kwako. Wewe kondoo unawaambia jamani majani haya hapa eti. Kazi ni kwake kondoo kuchagua majani mazuri au wewe kazi yako, muda umefika unaenda kuwaswaga eti. Au utamlazimisha wewe kondoo kula haya majani, kula haya ndio mazuri. Kondoo anaweza akaenda akaona haya hamna, ngoja nikale haya huko. Yeye ndo anachagua ila nini? Neno la Mungu ni chakula. Inabaki kazi ya mtu huyu mmoja kuchagua, nilimeze hili, hili niliteme, nichukue hili nikaliishi, hili nisifanyeje, nisiliishi. Siku ya mwisho ukifa, mimi sitaulizwa. Nitaulizwa kama sikukuhubiri neno la kweli. Sema amen. Na wala sikukukemea nikakufundisha na kukuelekeza njia sahihi. Kwa sababu sisi kazi yetu ni kuongoza kwenye njia sahihi. Biblia inasema kitabu cha Yohana ile sura ya 10, anasema mchungaji mwema ni yule anayezichunga kondoo zake kwa uaminifu. Sema amen. Sema amen. Na kuzipeleka kwenye malisho sahihi na mahali, na anazilinda kondoo zake. Yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini mchungaji mwovu yeye yuko kwa ajili ya maslahi. Eti jamani, mimi nalipo mshahara hapo. Kuna mtu ananilipa mshahara? Nalipo. Hakuna makanisa ambayo wachungaji wanalipwa mshahara. Yapo kabisa. Wanaajiriwa. Na ukikosea hapo unahamishwa. Unapelekwa sehemu nyingine, analetwa mwingine. Unalipwa kila mwezi. Unalipwa, sio Mungu, unalipwa. Nikutajie. Anglikana wanalipa mshahara, AKT wanalipa mshahara, AIC wanalipa posho. Sasa unanibisha mimi. Sikilize, mimi ndio najua wewe hujakaa huko, hujui siri za kule ndani. Na mchungaji wa AIC anahamishwa, ahamishwa. Subiri, anahamishwa, ahamishwa. Huyu alikuwa AIC, ndio maana anahamishwa. Anahamishwa, ahamishwa. Sasa utamhamishaje mtu ambaye humlipi? Ana wito wake. Sikiliza, sisi wa Pentekoste ndio tunaitwa na wito wa nani? Yaani Mungu anakuita kwa wito, sio kutumikia maslahi, wito halisi. Hata huyo hapo chini ya AIC ni rafiki yangu sana. Alitoka kanisa la Kipentekoste akaenda AIC. Na wengi wametoka makanisa ya Kipentekoste wanaingia kwenye makanisa yanayolipa nini? Posho. Kwa sababu huku hakuna mshahara, ni sadaka za washiriki. Ukipewa shilingi 2000 kwa wiki imetosha, unasema asante Yesu. Unakula mchicha unalala eti. Sema amen. Kwa sababu ni wito wa nani? Anglikana mimi nimekaa, wanalipwa posho. Mshahara kabisa, KKT wanalipa, Lutheran wanalipa, AIC wanalipa, kuna posho yao. Hata kama hawana mshahara, kuna kitu kinaitwa posho ya kumtia moyo nani? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Kwa mtu anatumika akijua kuna nini? Hata wasabato wanalipwa, nilikuwa sijui.
Hawalipi ila wanapewa.
Wana posho. Kama kitengo fulani unapewa, unakatiwa.
Kama umeenda kwenye mkutano, siku ya unamaliza mkutano wa mama wanakuzawadiа.
Hiyo sasa ni zawadi, hata sisi ipo. Hata makanisa yote ya kiroho ipo. Hiyo ni zawadi unapewa, hiyo hatukatai. Hata mimi nikienda kuhubiri injili wakiguswa wananipa, wasiponipa basi eti haununguniki. Ile ni zawadi, ije tu. Lakini usitegemee, sema amen. Kama sadaka. Hata makanisa yetu ya kiroho kuna kitu inaitwa kutegemeza mchungaji. Hicho ndio kipo makanisani kwetu, hata hapa kipo. Kama wazee wa kanisa mjui na kanisa mlitangazie, basi kazi kwenu. Lakini utaratibu upo, mtaulizwa na Mungu, mimi sijui. Huo ni utaratibu wa kimungu kabisa, kumtegemeza nani? Mchungaji. Mnapanga hata mwisho wa mwezi tunamnunulia chochote, sawa? Kumtegemeza ili kazi ya Mungu iendelee, lakini sio kulipwa nini? Mshahara. Sio kulipwa nini? Sio mshahara. Na mimi nilikuwa nasimamia sana kwa wachungaji kila nilipokuwa nikienda, wategemezwe, kwa sababu wasipotegemezwa, kwa sababu wao hawana mshahara eti. Mshahara wao ni neema ya Mungu. Na wengine hawana kazi, unakuta Mungu amekataza usifanye nini? Kazi rasmi. Sasa huyo ni wito. Unajua wengi wenye wito Mungu anawazuia wasifanye kazi zingine. Lakini wale wa mshahara anaweza kawa na kazi zake zingine. Kwa maana anafanya kazi zake zingine na anafanya kazi ya mshahara, anaenda kusomea. Na wakati mwingine anasomeshwa na kanisa. Na nini? Alafu linamwajiri. Sasa tunakupeleka sehemu fulani, wakiona huduma imesimama vizuri wanamhamisha, wanampeleka sehemu nyingine, anaenda huko akiona wengi tu wanahamishwa. Hello. Hello. Sisi kuna kitu kinaitwa kutegemeza nani?
Mchungaji.
Mchungaji. Hata kama mnakusanya sabuni, utakusanya sijui nini nini, mtegemeza tu ili nyumba ya Bwana isipungukiwe. Sema amen.
Amen.
Kumtia moyo inaitwa kutia nini? Sio mshahara. Sasa hauwezi kutumika kwa sababu ya kusubiri kutegemezwa au mshahara. Utegemezwe, unasema asante Yesu. Usipotegemezwa, asante, kwa sababu ninamtumikia Mungu kama wito nilioitwa, sio kwa sababu ya mshahara. Au anasema nini? Anasema eti hamna. Hebu fungua kitabu cha Yohana. Mtumishi wa Mungu amebisha hapa kwamba hakuna mshahara. Labda amebisha kwenye kanisa lake, anaitetea sana. Kanisa la AIC anaitetea sana.
Hajaingia ndani.
Hajaingia na uwezo kufunika posho tunalipwa, hamna hata Anglikana hawezi kusema.
Hata TAG.
Mimi nimekaa Anglikana. Eh?
Hata TAG huwezi kusema.
Hata TAG wanalipwa, mimi nimekaa TAG, mchungaji alikuwa analipwa posho. Ndio maana sadaka zote, zaka zote zinaenda jimbo au section. Alafu mapato wanapiga hesabu tu tunamlipa shilingi ngapi kulingana na mapato ya kanisa lake, zaka zinazotoka na sadaka wanazotoa waumini. Halo? Tusome Warumi 10, nani Yohana 10. Kuanzia mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 6. Kuanzia mstari wa 6 inasema. Aha. Msomaji hayupo. Basi Yesu aliwaambia tena, amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Wevi na nini? Lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Sema ataokoka. Ataingia na kutoka naye atapata malisho. Sema malisho.
Malisho.
Sema tena malisho.
Malisho.
Twende ule mstari wa 10. Mimi ndimi mchungaji wa 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa ajili ya nani? Mtu wa mshahara. Sikiliza, mtu wa mshahara hawezi kufunga kwa ajili ya mshirika. Mtu wa mshahara afunge, eti anakuombea, hana muda. Afunge kwa ajili ya kanisa liimarike, watu wakae kiroho. Hakuna mtu wa mshahara hata kemea dhambi na kuambia ukweli. Tena anataka watu ndio wazidi kuongezeka. Wakija na mapambo, wakaja na mawigi mpaka huku, anangeo hapa amejichubua, akija sketi inasema twende kilioni, sawa. Ili mradi akusanye maelfu ya nini? Alafu mwisho wake jehanamu. Wanaenda jehanamu. Mchungaji wa nini? Wa mshahara. Mchungaji wa nini? Anasema hivi, nisikize vizuri. Anasema hivi, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kufanyaje? Hamna wachungaji wamekimbia makanisa. Jamani, hakuna wachungaji wamekimbia makanisa. Eti kwa sababu ya majaribu ya kiuchumi. Uchumi unagoma, hali inakuwa mbaya, mtu anakimbia kanisa. Haangalii thamani ya washirika na roho za watu, anaangalia thamani ya mahitaji. Hatari sana. Anasema wacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Kuna makanisa mengi yametawanyika, washirika wamepotea.
Nafsi zao zimekufa, wanakosa pa kuchunga, wanakosa mshaka, wanarudi dhambini, si ndio? Wanarudi wapi? Halo. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, ni mtu wa nini? 13 pale anasema ni mtu wa nini?
Sawa.
Line in.
Sawa.
Kwa sababu ni mtu wa nini wapendwa? Yule ukimbia kwa sababu ni mtu wa nini? Wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wanijua na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
15 anatutia moyo, anasema kama vile Baba anijuavyo nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Nani ambaye anaweza katoa uhai kwa ajili ya washirika, kwa ajili ya kanisa? Yuko tayari afunge hata wiki, anasema naomba Mungu kalibariki kanisa, kafungue watu waliofungwa katika ulimwengu wa giza. Mungu kawabariki, bariki kanisa, bariki fulani, bariki fulani, anawataja majina, anawaombea baraka. Hakuna. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wachungaji wa mshahara, kuna watu wanaowathamini ndani ya kanisa na wengine hawathaminiki. Serious. Sikiliza, kanisani hatuwezi tukakaa kwenye grade tofauti tofauti, kwamba kuna mtu ambaye ana cheo na ambaye hana nini, kwamba huyu ni mtumishi wa serikali, huyu sio mtumishi wa serikali, huyu ni rais, huyu sio ni waziri, huyu ni nani, huyu wote wana thamani hii, wote ni wana wa nani? Na roho zao zina thamani hii. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha mtumwa wala bwana, wote ni wana wa Mungu. Roho zao zina thamani mbele za nani? Za Mungu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nimalizie, naomba nimalizie hapo. Msingi wa kibiblia kuhusu mavazi unaanza tangu Mwanzo. Tumeona Mwanzo 3:20, mavazi ya ngozi mpaka 22. Mavazi yamebeba maadili ya kiroho. Kuwa uchi hakuwa mpango wa Mungu baada ya dhambi. Kuwa uchi sio mpango wa Mungu baada ya kutenda dhambi. Mavazi ya kibibilia kwa mwanamke, mavazi yenye kujistiri, adabu, sio kuwa uchi, aibu. Timotheo wa kwanza 2:9 mpaka 10, Petro wa kwanza 3, Petro wa kwanza 3:3 mpaka 5. Mavazi yasiyofaa kibibilia ni yafuatayo: kuwa wazi mapaja, kuonyesha wazi mapaja, mgongo, matiti, tumbo wazi, nguo zinazoonyesha au transparent, maumbile, nguo za kubana sana, kutamanisha au nguo za kutamanisha zilizovuta watu kwenye uzinzi, ambazo tunasema ni zinazochochea tamaa, ukahaba. Huko kanisani ukimwona mtu, ndio maana Waislamu wanatenga wanawake huku wanaume, ili kuepuka kuchochewa tamaa na vitu vingine. Bwana atusaidie. Usifikiri wote wanakuja kwenye ibada wanakuja kwenye nini? Kuna wengine wanakuja kwa mambo yao. Hasa vijana wengi wanakuja kanisani kuangalia dada amevaa nini, na kuna mwingine anavaa vizuri akija kanisani ili aonekane. Hatuji kujionyesha. Sema amen.
Amen.
Hatuji kanisani ili tuonekane tumevaa vizuri, ila usiache kuvaa.
Vizuri.
Haleluya.
Amen.
Usiache kupendeza, pendeza, lakini isiwe kigezo cha kwamba naenda kanisani nikaonekane. Utakuwa hujaje kumtafuta Mungu. Tumekuja kumtafuta Mungu na haki zake. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mavazi ya kibibilia kwa wanaume ni mavazi ya heshima mbele za Mungu, yenye kufunika maungo yake, kujistiri bila kuiga. Usiigeige mishono. Nyewe vijana mnaiga mishono ya ovyo ovyo ya kina Diamond, ya kina nani. Nyie mnajua wameitoa wapi? Nimewageukia eti nyie mishono ya kina Diamond, kina Harmonize wamevaa manguo. Kuna mmoja alivaa sio Harmorapa. Najua vitu vya ajabu kweli. Kuna mtu mmoja, mwimbaji mmoja, si msanii, anaitwa Harmorapa, akaenda kwenye show fulani, nikaona clip moja amevaa kisketi mpaka hapa, si kisuruali mpaka kikaptura, afu huku chini ni kisketi. Kuna nguo fulani niliziona hata Diamond sio na Harmonize wanavaa. Sikiliza, zile zinaashiria ushoga. Kuna mavazi mengine yanaashiria nini? Ushoga. Utamwona mtu amevaa vikuku sio vinini kwenye miguu, wengine wale ni wasagaji. Anajitambulisha kwamba mimi ni shoga au ni msagaji.
Wewe unavaa tu. Kuna mtu mwingine anavaa mavazi, anavaa vipete hivi. Jamani, hizi pete ni hatari sana. Mimi nimeshuhudia ndoa ya kwanza naishuhudia ambayo haikufunga imevaa pete. Ilikuwa Burundi. Nikiwa kwenye mkutano wa siku 10 na ngapi? Siku 13. Pale mchungaji hana mchezo. Kanisa zima vitambaa. Hakuna kuvaa pete. Pete amekuja kuzuia hivi karibuni. Na yeye baada ya neema ya Mungu kufunua. Ni hatari sana. Haya mapete TAG wametangaza sisi hatutaacha kuvalisha watu pete maana ni agano. Hivi jamani, hivi agano ni kuvaa pete? Hakuna makahaba amevaa pete. Tuwe taratibu. Hakuna makahaba amevaa pete. Watu wanavaa pete kwenye mavidole, pete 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 hadi kidole cha uchumba. Je, ana mchumba? Muulize jirani yako, ulipovaa pete kwenye kidole cha uchumba ulikuwa na mchumba? Pete sio sababu ya kiagano, kwa sababu hakuna andiko lilionyesha pete kwamba ni agano, halipo. Toka kitabu cha Mwanzo, Mungu alipowafungisha ndoa mke na mume walivaa pete. Adamu na Hawa walivaa pete. Mbona mnijibu? Au nyewe msio wainjilisti na walimu? Jamani, Adamu na Hawa walivaa pete. Tunaangalia maandiko, sio mpaka uone. Maandiko yatuoneshe, sema amina. Maandiko yatuoneshe.
Asubuhi ya leo ninapenda nikuabudu Baba. Asubuhi ya leo moyo wangu unapenda kuabudu, moyo wangu unapenda kuabudu.
Hebu paza sauti yako, mwambie Bwana asante kwa ajili ya neema yako ya kibali ulichonipa asubuhi ya leo. Paza sauti yako, mwambie Yesu asante, asante kwa neema hii Bwana ulionipa katika asubuhi ya leo. Paza sauti mbele za Bwana, paza sauti zako mbele za Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa neema yako ambayo Bwana umenipa tena kibali hata cha kuwa hai, hata kupata kibali cha kuingia imani mwako. Ni kwa neema tu Bwana, wala si kwa nguvu zangu. Hebu paza sauti yako, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Achilia roho yako, tembea, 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 zunguka. Mwambie Yesu asante. Achilia moyo wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, kama sio wewe mimi ningekuwa wapi leo? Wengine wamepata ajali wamekufa, wengine wako hospitalini ni wagonjwa. Sio kwamba wewe una kibali, wewe ni wa thamani kuliko wao, ni kwa sababu ni upendo wa Kristo ambao uko ndani yako. Mwambie Bwana asante, tembea, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Nione watu wakipaza sauti zao wakimwambia Yesu asante, wakimwambia Yesu asante kwa ulinzi, asante kwa afya, asante kwa uzima. Yamkini ningekuwa hospitalini leo, yamkini ningekuwa mochwari. Wengine wanaenda kuzikwa leo, wengine wamekufa leo, wengine ni wamekufa leo, wamepata ajali. Wewe ni nani unaishi? Bwana amekulinda, amelinda watoto wako, amelinda nyumba yako, amelinda uzao wako, amelinda ndoa yako, amelinda nyumba yako, amelinda afya yako. Mwambie Bwana asante. Paza sauti, mwambie asante. Unaposema asante, ndipo neema ya Bwana inaposhuka ndani yako. Unapomshukuru Bwana na kumwambia asante, maana wanaokushukuru, Biblia inasema amenitolea sadaka za shukrani, ndiye anayenitukuza. Anayenitolea sadaka za shukrani ndiye anayenitukuza. Unapomshukuru Bwana unamtukuza Mungu, unamtukuza Mungu.
Wangu ninasema asante.
Unapomshukuru Mungu unamtukuza Bwana.
Asante.
Neema ya Bwana inazidi kushuka ndani yako. Sadaka za shukrani, paza sauti yako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante. Asante kwa ajili ya siku njema, asante kwa ajili ya siku ya baraka, asante kwa ajili ya siku ambayo Bwana uliona ni vyema nisogee mbele za uso wako katika siku ya leo. Unaposema asante, ndipo mambo yanafunguliwa ndani yako. Kuna roho zinakuachilia, yamkini kuna roho za uzito zimekaa kwenye moyo wako, zinakuachilia. Kuna vifungo mbalimbali kwenye maisha yako. Unapomshukuru Bwana, vile vifungo vinaondoka. Endelea kushukuru, mwambie Yesu asante, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya kibali chako, kwa ajili ya ibada ya leo. Hiyo ni ibada ya baraka ndani yako. Mwambie Bwana, ninakualika na Roho yako Mtakatifu ukanihudumia asubuhi ya leo, ukanihudumia asubuhi ya leo. Hebu alika Roho Mtakatifu akakuhudumia katika ibada ya leo. Alika Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye ibada ya leo. Alika Roho Mtakatifu, mwambie Bwana, ninakualika Roho Mtakatifu ukanihudumia asubuhi ya leo. Achilia moyo wangu, takasa moyo wangu, safisha moyo wangu. Mwambie Bwana akurehemu, mwambie Yesu akutakase, atakase roho yako, atakase nafsi yako, atakase mawazo yako. Mwambie Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba utakaso, omba utakaso, omba utakaso. Mwambie Bwana nirehemu, ee Bwana nisamehe, ee Bwana Nisamehe, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea mbele zako katika ibada ya leo, nikanyenyekea mbele za uso wako, mbele za kiti chako cha enzi. Hebu omba rehema mbele za Bwana, mwambie Bwana, nitakase, takasa moyo wangu, takasa njia zangu, takasa mapito yangu ninaposogea mbele zako. E Bwana, nikapate kibali katika ibada ya leo, nikapate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Achilia moyo wako, mwambie Bwana, niumbie moyo wa msamaha, moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia, moyo wa kuachilia. Anasema usiposamehe watu makosa yao, hata Baba wa mbinguni hata kusamehe. Na unaposogea mbele za Bwana, hebu jaribu kutengeneza, anza kuanza kutengeneza na jirani yako na ndugu yako. Hebu samehe, samehe, mwambie Bwana, nimesamehe na kuachilia, ninaachilia moyo wangu nikapata kibali mbele za uso wako. Ondoa roho ya uchungu, ondoa roho ya uchungu, maana Biblia inasema waabudu halisi imewapasa kumwabudu Baba.